Alikiba aliniita mimi mbwa wake, iliniuma sana. Ni maneno ya mwanadada Ruby, ambapo mwanamuziki kutokea hapa Tanzania Ruby anasema Alikiba aliposema mimi ni mbwa wake niliumia sana. Kwa mujibu wa Ruby anasema kuna interview fulani ambayo alifanya Alikiba na Spola, akaulizwa wasanii wengi wanakuaga na mbwa, wewe una mbwa, unafuga mbwa? Alikiba akasema ndio. Akaulizwa tena mbwa wako anaitwa nani? Akajibu mbwa wangu anaitwa Ruby. Kwa mjibu wa Ruby anasema wakati Alikiba anasema mbwa wake anaitwa Ruby, mimi ile kitu haikunisumbua kabisa kama ambavyo watu walitegemea. Walikuwa wanafikiria eti nitasumbua, haikunisumbua, lakini niliposti kwa sababu watu wake wa karibu na Alikiba walianza kutengeneza kwa watu wangu wa karibu kwamba huyo mbwa ni Ruby, yani mimi na mdogo wake Alikiba tulizinguana tukiwa location, tukiwa tunashoot video ya wimbo wa Ayaya. Baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa watu wangu wa karibu, hapo ndo niliumia zaidi. Kwa nini Alikiba aniite mimi mbwa wakati mimi nilikuwa najua kama ni mbwa kama mbwa wengine? Lakini kilichotokea ni kwamba watu wake wa karibu wakaja kwa watu wangu wa karibu na mimi wakasema kwamba huyo mbwa anayezungumza kwamba anamfuga basi ni wewe Ruby, yani Ruby ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Hii imekuja baada ya msanii Alikiba kuweza kudai kwamba miaka ya nyuma kwamba ana mbwa ambaye anaitwa Ruby, huku wengi wakidai kwamba Ruby yupi ambaye anamzungumzia yeye, na ndipo akadai kwamba yeye Ruby ni Ruby huyu huyu ndiye mbwa ambaye anamfuga. Kwa mjibu wa msanii Ruby anasema kwamba hiyo kitu yeye ilimuumiza sana baada ya kusikia kwamba kumbe mbwa ambaye anamaanisha Alikiba anamfuga ni yeye na sio mbwa kama ambao tunamjua ambaye ni mlinzi wa nyumba yetu, nyumba zetu na mali zetu ambazo tunamtumia kwa ajili ya kazi hizo. Ila cha ajabu watu wake wa karibu walitengeneza na kudai kwamba mbwa anayezungumzwa ni wewe Ruby ambaye ni msanii.